Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Usikose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.
Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika kona ya Gospel Flavor, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumapili, muda ni saa 1:30 mpaka 3 kamili. Kumbuka katika kipindi hiki unakuwa na mimi mtangazaji wako Bupe Mwakyusa, lakini bila kusahau mambo mengi ambayo unakuwa nakuandalia kupitia kona ya Gospel Flavor. Na kwa siku ya leo tutaangalia kitu tofauti kabisa. Katika studio zetu tunao wageni ambao ni Mr. and Mrs. Xavier Mamba. Wao ni waimbaji wa nyimbo za Injili, wanamtumikia Mungu na wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kutangaza Injili ya Mungu, na yawezekana ni kwa ajili ya kuwafariji watu ambao wamekata tamaa. Na katika maisha, jua muziki ndio unachukua sehemu kubwa sana ya watu. Na kwa siku ya leo tutaungana nao ili tuweze kujua mengi kutoka kwao. Basi karibuni Mr. and Mrs. Xavier.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Labda mnaweza kujitambulisha majina yenu ili mtazamaji aweze kujua ni akina nani na mnatoka wapi.
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Asante ndugu watazamaji. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Xavier Mamba.
Yes.
Na kulia kwangu hapa ninaye mke wangu ambaye ninaweza nikamtambulisha, anaitwa Rachel Xavier.
Yes, karibuni sana dada Rachel.
Yeah. Asante.
Hongera sana.
Asante.
Ni mtazamaji, ni vitu ambavyo kama adimu sana kutokana na kwamba watu wengi kuongozana na wake zao inakuwa ni issue sana katika masuala haya hususan ya muziki.
Yes. Ndio.
Mara nyingi nadhani hata nyinyi mmekuwa mashahidi, mnashuhudia watu wanafanya vitu wakiwa wenyewe tu.
Sawa kabisa.
Lakini nyewe mmeamua mwanze safari kwa pamoja, ni vizuri na inapendeza.
Yes.
Lakini zaidi kaka Xavier, labda ungetueleza historia fupi ya muziki wako, umeanza lini na mpaka sasa ni hatua gani umezipiga tangia ulipoanza?
Yes, okay. Ni kweli. Asante ndugu mtangazaji. Nimeanza huduma hii ya muziki kuanzia mwaka 2001. Kwanza nimeanza kuimba kwaya na nikapata neema kuwa mwalimu wa kwaya katika kwaya moja inaitwa UGCC ambayo ipo Kigoma. Nimefanya huduma hiyo kwa muda wa miaka 10. Na baada ya hapo nikapata neema, Mungu akanipeleka Mwanza. Nilipofika Mwanza sikusikia tena kuimba kwaya. Tayari Mungu alikuwa amekwisha achilia kitu cha kwangu mwenyewe. Na hivyo nikasikia msukumo wa kufanya hicho. Wakati huo, ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, tayari nikiwa na mke wangu. Na nishukuru kwa sababu tayari mke wangu naye pia ana hicho kipaji ndani yake, amepewa na Mungu, ndio maana tukaoana, tukakutana. Kwa baada ya kusikia kile cha kwangu baada ya miaka 10, mwaka 2004 rasmi nikaanza kuimba binafsi mimi na mke wangu pale Mwanza. Na hatimaye sasa tunamshukuru Mungu katika hatua ya 2014 mpaka 2017 na 18 na 19 tukaweza kufanikisha kuikamilisha albamu yetu hii ambayo sasa ndiyo ya kwanza kabisa tunayoenda kuitoa, ambayo inasema Raha Ipo kwa Yesu.
Amina.
Moja nawe Yesu katika safari yangu, nitembee na wewe nikiimba.
Haleluya, usifiwe Jehova. Haleluya, haleluya, usifiwe e Bwana.
Na mtazamaji, hiyo ndio historia fupi kabisa ya safari ya muziki ya Mr. and Mrs. Xavier. Ni mambo mengi unayapata kutoka kwa wao kama familia wameamua kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Nadhani ni changamoto nyingi ambazo mnapitia. Labda dada Rachel ungetueleza kidogo mmefanya kitu gani kikubwa sana ambacho unasema hakika siwezi nikasahau katika maisha yangu, na hakika mume wangu alinisaidia kwa hatua fulani.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ninamshukuru Mungu sana. Ni hatua ambayo Mungu ametusaidia tumefika hapa tulipo. Tunamshukuru Mungu ametutetea. Hatua ambayo tumeyofanya ni hii ya kuimba wimbo, hizi nyimbo Raha Iko kwa Yesu. Okay.
Anasema okay, nadhani anaogopa Mr. Inawezekana kuna vitu nafanyaga ambavyo Mrs. anaviogopa.
Hapana.
Okay, sawa. Labda Mr. hiyo albamu yenu sasa unasema inaitwa Raha Ipo kwa Yesu, imebeba nyimbo ngapi na zaidi utunzi wake ulizingatia nini?
Yeah. Okay. Albamu yetu ina nyimbo 8. Na ndani ya nyimbo 8 zote nimetaka kuwajulisha watu kwa habari ya raha ipo kwa Yesu. Kwa sababu nimeona watu wanatafuta kuwa na raha lakini hawaipati. Kwa namshukuru Mungu, albamu nzima inaelekeza kwamba raha ipo kwa Yesu. Kwa naamini watu wengi sana watakapoisikia watajua mahali pa kuipata raha. Kwa hiyo nyimbo hizo zimelenga raha ipo kwa Yesu.
Labda katika jamii kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaleta raha. Naweza nikasema hizo story hata mtazamaji wangu atalishuhudia hilo kutokana na mambo mengi yanayoendelea sana katika jamii.
Yeah. Yeah.
Lakini wewe umechagua raha ipo kwa Yesu. Labda uliona kitu gani ambacho kipo katika jamii ambacho watu wanakifanya ambacho ni tofauti na hakiendani na kile wanachokitarget?
Yes. Okay. Ni kweli ndugu mtangazaji. Ni kweli watu wanaweza kusema kuna vitu ambavyo wanavipata kama raha kwenye jamii. Lakini naweza nikasema kwamba kama mtu anakuwa bado hajampata Yesu, sina imani kama ana raha. Kwa sababu naweza kusema kwamba kuna mtu anaweza kuwa na fedha lakini bado hajawa na raha. Akawa bado na matamanio ya kutafuta raha kwa kutumia fedha zake lakini bado asipate. Kuna mtu anaweza kusema labda okay, nikipata mke au nikipata jumba zuri au kuna vitu ambavyo watu wamejitahidi kuvitafuta na wakavipata lakini baada ya hapo bado hawajapata raha. Kwa hiyo nikaja kukuta lile neno ambalo Suleiman alisema kwamba mambo yote ni ubatili, kwa sababu hayo yote aliyapata lakini bado hakuipata ile raha. Na ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nanyi mtapata raha. Kumbe kuna raha ambayo inapatikana kwa Yesu ambayo haipatikani kwenye fedha na vitu vyote ambavyo viko kwa jamii. Na ndio leo nataka nivizungumze kwa jamii.
Okay. Na mtazamaji, bila shaka ni mambo mengi unayapata. Yawezekana wewe kuna vitu ambavyo vimekufanya unakuwa na amani, unakuwa na furaha kila muda. Lakini mwimbaji anasema unapokuwa na raha inayotoka kwa Mungu inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu hakuna stress, hakuna kitu unachokipata cha ambacho ni cha ajabu sana. Inawezekana wengine wanatafuta raha kwa kina sangoma, kwa waganga wa jadi, kwa sababu ya matatizo ya familia za kitu fulani.
Sawa, yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Lakini kwa sababu umezungumza kwamba raha ipo kwa Yesu, ni imani yangu itakuwa ni dhahiri kwake kwamba atafanya na atachukua hatua zaidi.
Yes.
Lakini tukirudi kwako dada Rachel, naomba unieleze labda tangia mmeanza kuimba hiyo mlivyooana. Sasa nikasema 2001, inawezekana mlikuwa bado hampo kwenye familia.
Yes, okay.
Labda maisha ya muziki wa injili umeonaje? Raha iliyopo kwenye maisha ya nyimbo za injili.
Kwa kweli tunamtukuza Mungu. Raha ipo kwenye mziki wa injili. Ipo.
Labda ni raha gani kubwa ambayo umeiona wewe binafsi?
Raha ni kuwa na Yesu. Hiyo ndo raha zaidi, kwa sababu ninapokuwa na Yesu ninakuwa na amani na furaha. Umeona, kuna utulivu wa moyo, kuna kushinda na kuna kutiwa nguvu. Nikiwa kwa Yesu napata raha.
Amina. Lakini tukirudi kwa Xavier, naamini vitu vingi mnafanya kwa pamoja sana.
Ndio. Yes.
Na katika matamasha bila shaka huwa mnaenda kwa pamoja kwa sababu huduma yenu mnaifanya kama familia.
Ndio. Ndio.
Labda ni ipi changamoto kubwa ambayo binafsi ulishawahi kutana nayo wewe na mke wako kiasi kwamba ukasema basi uimbaji sifanye tena?
Yeah, changamoto zipo hasa kwenye huduma yetu ya uimbaji, tukizingatia kwamba kadiri tunavyoendelea tasnia ya uimbaji inazidi kubadilika. Kanuni tulizokuwa tunazitumia miaka ya nyuma sivyo ambavyo leo tunazitumia. Unaweza ukaenda mahali ukakuta wenzako wako level nyingine, kwa ukajikuta wewe unakata tamaa. Yaani changamoto ni kwamba kila siku hii huduma inakutana na vitu vipya. Unapoenda mahali kukutana hasa kwenye matamasha, unakuta wenzio wako kwenye level zingine. Na hasa sisi unakuta bado level tu tulikuwa kwenye level ya chini. Kuna kuta unavunjika moyo kwamba mimi pale nikafanya nini, lakini unabaki unatia moyo kwamba tunayemtumikia ni Mungu ambaye yeye anaweza katika mambo yote. Lakini pia Tuna changamoto ya kukubaliwa. Yaani kuna watu hawaamini kwamba mtu anaweza katokea chini huku na akaweza kusikilizwa katikati ya watu wengine. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto ambayo ipo, ambayo leo hii ningependa kuzungumza kwamba usimuone mtu aliyeko chini amebeba kitu cha kimungu na anaweza akafanya vitu vya kimungu vikubwa sana. Najua kwamba watu wanataka kuona tu kitu kilichotokea tayari kiko juu ambacho tayari kimesikika, na wakasahau kumbe kile kilicho juu kilianzia chini. Kwa hata hivi vya chini navyo vingepewa kipaumbele kusikilizwa na kusapotiwa. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kwamba vitu vya chini au watu walio chini wenye huduma ambao ndo zinaanza kupambana kufika pale ambapo sasa wanaweza wakasikilizwa na kutiwa moyo, nikimaanisha kwamba kusapotiwa kwa hali na mali, kwa sababu hii huduma ni gharama. Kuna kurekodi, kuna kufanya video, kuna location na mambo mengi sana, mavazi. Kwa mtu mwenyewe binafsi unakuta inakuwa changamoto kidogo hapa, ndugu mtangazaji, lakini kwa sababu ni huduma tunamwamini Mungu, Mungu anatusaidia. Lakini kiukweli tulitamani watu pia wajue kwenye huu mwanzo mdogo Mungu yupo.
Amina. Na mtazamaji, ni kurudi kwako, na naweza nikasema unapata vitu vingi kutokana na kona ya Gospel Flavor. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba kona hii inakutanisha na watu mbalimbali ambao wanakupa changamoto mbalimbali. Na ni mambo mengi umeyasikia kama mambo yakiwepo kwamba kuna watu inakuwa ni kama changamoto kupokea watu wa chini. Na jambo moja ambalo nataka nikuhusie kwamba katika maisha, kumbuka watu wanapiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Hakuna mtu anayeibukia anakuwa tajiri anakuwa nani.
Yeah.
Lazima alianza na mikakati na alianza chini. Si kwamba alianza akiwa katika level za juu. Tunaona hatimaye watu wanafanikiwa.
Yes.
Basi iwe lai, hata wewe msikilizaji unaitazama Gospel Flavor uone kwamba kila kitu ni hatua kwa hatua.
Yes.
Lakini sasa kaka, tukirudi kwako, labda kutokana na kile ulichokifanya katika mambo ya shooting kwenye vitu vya location inakuwa ni changamoto sana.
Yeah.
Labda ulikuwa na management ambayo ilikuwa inakusupport kwa ajili ya kufanya kazi zako.
Oh, asante ndugu mtangazaji. Mimi binafsi sikuwa na management. Sikuwa na management na sikuwa naweza kusema nina biashara ambayo nilikuwa naifanya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimemtumainia yeye baada ya kuwa nipo kwenye huduma. Maisha yangu mimi ni huduma. Sina kitu kingine. Maisha yangu ni huduma, na hivyo kutokea tu kwenye huduma tayari nimemwona Mungu akiniinulia tu watu wa kusimama katika hili jambo. Kwa hiyo sina management ambayo inanisupport rasmi kwa huduma hii. Kwa hiyo no, sina.
Labda tukirudi kwako dada Rachel, wewe binafsi sasa, kutokana na kile unachoona mnakifanya, ni kitu gani unakiona mbele? Huduma mnaoifanya, nyimbo mnazoimba, matarajio yako mbeleni ni yapi?
Matarajio yangu mbele ni makubwa mno. Matarajio yangu ni kuwa mwimbaji, tutakuwa waimbaji wa kimataifa. Na huu uimbaji utafika dunia nzima.
Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Usikose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.
Labda sasa unadhani ni kitu gani sana kinaweza kikafanyika ili kuwafikia watu hao, kwa sababu haitawezekana kama umekaa tu umetulia kwamba kwa sababu nimetoa albamu hii ya kwanza nini mkarelax. Labda ni kitu gani unadhani kitawasaidia sana katika kupiga hatua ili kufikia hayo mafanikio ya kufahamika Tanzania, yawezekana hata dunia nzima kama ulivyosema?
Najua tunamwamini Mungu. Mungu atatuinulia watu wa kutufikisha kule tunakotarajia kufika.
Amina, amina. Naam mtazamaji, naona Mrs. Xavier kidogo sauti yake ipo chini. Si unajua wake wa watumishi lazima wawe na unyenyekevu fulani ambao utakuwa na sifa fulani. Unapoona mama mtumishi unaona anafanya vitu ambavyo huvielewi, lazima uwe na maswali. Naamini wewe ni mtumishi mwema. Unazingatia kile ambacho yawezekana mzee anakwambia mke wangu, uwe mtaratibu.
Fika sehemu natulia. Hayo ni mambo ambayo yanakuwepo katika maisha ambayo yanatokea, hatuna budi kuyapokea, lakini zaidi kujifunza katika hayo. Lakini tukiendelea, labda ni kitu gani kikubwa ambacho umekipangilia ukifanya kwa sasa hivi katika kusongesha maisha ya muziki wa Injili, lakini pia kuinua huduma yako na watu waweze kuitambua zaidi?
Yeah, asante ndugu mtangazaji. Cha kwanza ambacho nachokifanya baada ya kuikamilisha hii kazi, nimetangaza kuizindua rasmi, ambapo namwamini Mungu katika uzinduzi huo kuna support kubwa ambayo naitegemea hapo, pia kuipata kwa ndugu watazamaji wa Tanzania wenzangu ambao wanapenda Mungu apate kutukuzwa, na ninatarajia baada ya hapo kuja kufanya kitu kikubwa sana kwenye tasnia hii ya uimbaji kutoka hapa leo ambapo nilipo.
Labda tamasha hilo litafanyika wapi na litafanyika kwa namna gani sana? Ni mambo ambayo na imani mtazamaji anatamani ajue kutoka kwako.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Tamasha hili kwanza niseme limeandaliwa vizuri na tumekusudia kulifanyia mahali pale Tegeta katika ukumbi wa The One Hall ambao uko darajani kabisa mahali pale Tegeta. Iko mkono wa kushoto kama unaenda Bunju, lakini kama unatoka Bunju unakuja mjini iko mkono wa kulia. Ukifika tu pale darajani, kituo kinaitwa Skanska, unaweza ukafika pale. Uzinduzi wetu tumeuandaa na tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa maandalizi mazuri ambayo mpaka sasa tumefikia, na tumewaandaa watumishi wa Mungu ambao watakuwa pamoja na sisi, ambao naweza nikawazungumza. Tunaye Mr. Ambwene Mwasongwe ambaye ni mwasisi mkubwa wa huduma hii ya uimbaji ambaye ana miaka mingi sana, mtumishi wa Mungu na mheshimu sana huyu. Lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu Mr. Christopher Muhangilo ambaye pia ni mwasisi wa huduma hii ambaye Mungu amempa neema ya juu sana. Lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu Anset Butati na tunaye mtumishi wa Mungu Jane Misu ambao ni mama ambaye amekuwa na influence kubwa, mwenye neema kubwa ya Mungu katika huduma ya uimbaji na heshimu pia huduma yake. Lakini pia tunaye mwimbaji mwingine ambaye ni Neema Chavara ambaye kwa kweli naye pia huduma yake imekuja vizuri sana na anayo grace na neema ya Mungu na heshimu kipawa chake. Lakini pia tunaye mwimbaji mwingine ambaye ni Mwalimu Fanuel ambaye huyu yuko vizuri sana kwenye worship na mambo mengine pia kihuduma hii ya uimbaji, ambaye inaheshimu mafuta yake na neema iliyo juu yake. Kwa hao pia ni waimbaji ambao tutakuwa nao katika huduma hizo. Lakini pia tunao kwaya mbalimbali ambazo tumezialika za makanisa mengi ya kiroho na mengi mengine ambayo pia tunaamini wote wanamtumikia Mungu, na ninaamini kwamba kuna mafanikio makubwa siku hiyo. Ningependa kwamba mtu yote anayesikiliza asikose. Itakuwa kitu kizuri sana siku hiyo. Kwa maandalizi yetu yako hivyo, lakini pia tuna makampuni ambayo yametudhamini kwenye uzinduzi huu ambao naweza nikaheshimu sana makampuni haya makubwa. Kampuni ya kwanza ni Coca-Cola kwanza, ambao wamekubali siku hiyo kutudhamini, na kwa hiyo siku hiyo watakuwepo pale wakifanya huduma zao. Kwa hiyo ningependa ndugu mtangazaji na ndugu unayenitazama, siku hiyo usikose, itakuwa siku nzuri ya kumtukuza Mungu, lakini pia ya kufurahi, ile raha itasikika pale.
Na imani hata Mrs. hapa leo utatuandalia pilau ili nikija huko. Ampiga picha ili hapo anatabasamu, basi tunalifakamia, lakini wakati tunafakamia tunaendesha huduma ya kimungu zaidi, kwa sababu tunaamini tutakuwa tunasikiliza neno la Mungu, sio kingine tena.
Kabisa.
Amen.
Basi inakuwa ni mambo mazuri sana. Labda kuhusiana na kiingilio, hamjaweka kiingilio kwamba katika issue hiyo kutakuwa na kiingilio?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kiukweli hatujaweka kiingilio chochote, na hii ilitufanya kwamba tusiweke vikwazo. Kama jinsi nilivyotangulia chini kusema kwamba kuna watu wa hali ya chini na kuna watu walio hali ya juu. Na mimi nimelenga watu wa jinsi zote, watu wa makabila yote, watu wa hali zote. Kuna yule ambaye anaweza akaja asiwe na uwezo wa kununua CD, lakini lile neno likafika ndani ya moyo wake na siku hiyo akabadilika na kusudi likawa limetimia la yule mtu kupata raha ya kweli. Lakini kuna wale watakao kuja pia kusupport, kwa sababu lengo pia ni hilo. Kwa hiyo nimeweka uhuru kwamba tusiweke kiingilio, ili kwamba kumpata kila mtu atakayesikia mwaliko huu aweze kufika.
Labda tukirudi kwako dada Rachel, ni vitu gani ambavyo umejiandaa sana ili siku hiyo Elia hapo ana suti yake fulani hivi, sihitaji jina kwa sababu sije akaweka kidogo sura kingine afu tukaonekana kidogo tofauti hapa. Vitu gani vikubwa ambavyo umeviandaa binafsi ili kuhakikisha kwamba tukio linafanyika kwa ufanisi zaidi?
Vitu ambavyo tumevyoviandaa, tumeandaa waimbaji.
Jambo la kawaida sana, naamini hata wewe litakuburudisha, ni mambo ya kawaida sana, ndo huduma inavyoenda hivyo. Ukiona mambo yanakuwa kama hivyo, anasema kuna faraha katika ndoa ise.
Yeah.
Mambo yanakuwa ni mazuri sana na inapendeza zaidi.
Yes.
Na moja kwa moja labda twende sasa kwenye malengo yenu kwa hapo baadaye. Sasa mtaandaa hilo tamasha litakalofanyika. Ni imani yangu kwamba ni vitu vingi sana ambavyo utajifunza kutokana na kile watakachokifanya wale watakao kuja.
Ndio.
Bila shaka umeeleza kwamba ni watu ambao ni wakubwa, ni wakongwe katika muziki wa Injili, na unaamini kwamba watasapoti vizuri na kufanya kazi yako vizuri.
Ndio.
Sasa binafsi sasa, ili kuhakikisha kwamba unaendelea na zaidi ya yote watu watakao wapata katika tamasha hili, basi watakuwa na ile hamu ya kusikiliza vitu vinavyokuja kutoka kwako. Ni kwa namna gani sasa utajipanga kuvikamilisha?
Okay. Yeah, ndugu mtangazaji, mimi nikushukuru. Kiukweli kama nilivyosema, ninatumainia sana kwamba kwenye uzinduzi huu kuna kitu Mungu atafanya. Na kile kitu ambacho ninakikusudia nataka kinifikishe mahali ambapo zile ndoto zangu ambazo nilizokuwa naziona sasa zitakuwa zimetimia. Na lengo kubwa ambalo nimekuambia kwamba ni kuifikisha habari njema, lakini pia nataka kwamba kupitia hii huduma, kwa sababu nimesikia mimi mwenyewe jinsi gani ambavyo watu ambao wanaanza katika huduma hii, si tu huduma hii, nimegundua huduma nyingi sana zinazoanza zinahitaji support. Zikikosa support, tunaweza tukaona tu mtu anaishia njiani, lakini kumbe amekosa support. Kwa nataka kuwa muwezeshaji kwa huduma ambazo zinaanza kwa vijana ambao wana talent. Unajua makanisani na mahali pengi kuna watu wana vitu ndani yao, lakini wamekosa support, mtu wa kuwasema mimi niko pamoja na wewe, si tu kuwa pamoja na wewe kwa maneno, kuwa pamoja na wewe kwa hali na mali, lakini pia mawazo. Kwa hiyo nataka hivyo baadaye kuja kuvifanya, japo tayari nimeshaanza kuifanya kwa level ambayo nilionayo. Sasa nataka support kubwa ili kuweza kuifanya kwa ukubwa zaidi, kwa namna ambavyo naweza nikamtoa mtu kumweka mahali pengine pia akabaki anafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo hilo pia ni jambo la kwanza, lakini pia jambo lingine nataka pia kupitia hii kitu, hii huduma, maisha yangu pia mimi na familia yangu na watu wanaonizunguka pia tupate kumuona Mungu hapo yakibadilika, kwa sababu Mungu anapoweka talent ndani yako, Bible inasema kwamba talent ina nguvu, kila inapogeuka inaleta mafanikio. Kwa nataka kupitia hii huduma ilete kufanikiwa, kwa sababu hiyo pia ndicho kusudi la Bible, ndio kusudi la msingi wa neno la Mungu, kwamba tufanikiwe katika mambo yote. Hiyo ni lengo kuu. Kwa hiyo nataka kuona mafanikio ya kiuchumi, lakini pia mafanikio ya kuongezeka katika kiuelewa zaidi, kwa sababu najua nitakutana na watu mbalimbali kadri ninavyotoka hapa kwenda hatua nyingine ya kihuduma hii ya uimbaji.
Labda sasa nadhani Mr. and Mrs. sauti zenu ziko vizuri na mtazamaji anasubiri asikie Mrs.
Asante. Ndio.
anavyotumbuiza kama ataanza Bwana, basi yote aitikia amen. Mambo yatakuwa ni vizuri sana. Basi mnaweza mkatupa kionjo kidogo, kionjo kuhusiana na wimbo wa Raha Ipo kwa Yesu, ili mtazamaji aweze kusikia na kuona vitu vizuri ambavyo vitatoka kwenu binafsi.
Okay. Oh. Okay. Asante sana. Vizuri, inawezekana.
Okay, go ahead.
Wow.
Jamani raha,
Laha, laha, laha.
jamani raha,
Raha ipo huku kwa Yesu.
jamani raha,
Raha, raha, raha.
jamani raha.
Raha ipo huku kwa Yesu.
Mimi furaha yangu we. Mimi furaha yangu we. Mungu Baba amenihurumia. Mungu Baba amenihurumia.
Amina. Anaweni turudie ile jamani raha
Raha, raha.
nimepatie.
Ya umepatia.
Basi dada Leso tutaanza jamani raha. Mtazamaji na mimi na kasauti kidogo kazuri, kwa hiyo usije ukashangaa sana. Mr. Xavier utanisupport mtazamaji naye aweze kuona kwamba hapa kuna jambo zuri.
Yes, yes.
Jamani raha.
Raha, raha, Raha.
Na hiyo ndo Gospel Flavor, tunaendelea kulisongesha gurudumu la Gospel Flavor. Kumbuka tupo na Mr. and Mrs. Xavier. Mambo mengi unapata kutoka kwao na wao wanatujuza vitu mbalimbali ambavyo ni imani yangu vinakusogeza katika msalaba wa Yesu Kristo.
Yes.
Kweli ni damu. Kwa sababu nimeona Mr.
Yeah, okay.
hapo anapandisha milima. Jamani raha.
Yeah.
Yaani mambo yanaonekana ni mazuri kabisa na zoezi linafanyika kwa uzuri.
Yes, yes, yes. Yeah.
Inawezekana naona mna faraga nzuri ambayo waga mna train.
Yes.
Mnafanya mambo mengi ambayo ni mazuri.
Yes.
Jamani, wewe ni mfano hata kwako ambaye wewe una familia na unatamani familia yako iwe na amani na furaha.
Yes.
Inawezekana kuna vitu ambavyo huvifanyi ambavyo vitakuweka wewe karibu zaidi na familia yako au na mke wako, basi utakuwa ni mfano. Kama ni uimbaji, baba changamka. Kama mama umeona baba kidogo bezi yake haijakaa vizuri, basi mtreni naye aweze kufanya vizuri zaidi.
Yeah.
Lakini kaka, nakupa upendeleo wa nyimbo ambazo binafsi unazipenda kutoka kwa waimbaji mbalimbali.
Namba.
Unapendelea sana mwimbaji gani binafsi katika maisha yako?
Nina watu ambao najifunza kwao. Kuna mtumishi wa Mungu Mr. Christopher Muhangiro, lakini kuna mtumishi wa Mungu Mr. Ambwene. Ni watu ambao wamekuwa ni walimu wangu. Lakini pia bila kusahau ninaye mwalimu wangu kabisa ambaye ninampenda, ambaye anaitwa Mwalimu Fanuel. Fanuel. Huyu ni mwalimu ambaye sasa hivi anatembea na mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege. Ukimwangalia anakuwa anapenda kuimba sana worship, lakini anapiga saxophone sasa hivi. Kwa hiyo ni mwalimu wangu ambaye ninampenda sana anapokuwa akifanya huduma, kwa sababu anaifanya kwa moyo wote, pasipo kuangalia mazingira yoyote, pasipo kuangalia amepata nini baada ya kile alichokifanya. Bado kesho ana ule ule moyo. Kwa hiyo nikajifunza kwa huyu mtu wa Mungu, na mimi pia nikatamani kuwa hivyo.
Labda dada Flora, inawezekana nawe kuna wadada ambao ukiwasikia au ukiwatazama wanakupa motisha.
Mm.
Inawezekana kuna kile kitu ulichokipiga kile ulikisikia kwa mtu fulani, yani licha ya kile Mungu alichokuwekea ndani ya moyo wako, kile kipaji na talanta aliyokupa.
Mm. Mm.
Labda binafsi nawe nikupe upendeleo wa mtu mmoja tu ambaye unapenda hata katika interview hii, basi na tupate kutazama burudani yake angalau kidogo, watu waburudike zaidi.
Napenda Angel Benard. Angel Benard, eh.
Angel Benard. Yes. Yaani nampendelea Angel Benard. Nadhani ni utapata kuitazama burudani bila shaka, hata burudani hiyo ya Raha Ipo Kwa Yesu utaitazama kupitia Kona Gospel Flavor inayokuja kila siku ya Jumapili saa 1:30 mpaka 3 kamili. Basi tuitazame, nitarudi tena.
Aliyemwachilia mwanaye afe kwa ajili yangu, aliyemwachilia mwanaye afe kwa ajili yangu, alijeruhiwa kwa ajili yangu, alijeruhiwa kwa makosa yangu, aliyachukua masikitiko yangu, aliongozwa kama kondoo aendaye machinjioni, aliongozwa kama kondoo aendaye machinjioni. Adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake, adhabu ya uzima wangu ilikuwa juu yake, adhabu ya uhai wangu ilikuwa juu yake, adhabu ya baraka zangu ilikuwa juu yake, adhabu ya mafanikio yangu ilikuwa juu yake. Kwa kupigwa kwake Yesu nimepona mimi. Hata leo Yesu aita mataifa yote, hata leo Yesu aita makabila yote, makabila yote Tanzania Yesu awaita. Wasukuma njoni, Wanyamwezi njoni, Wajaluo njoni, Wamasai njoni, makabila yote njoni kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha na amani tele, alitupumzisha mizigo na kutusamehe makosa. Halumunezelo iwa Yesu, halumunezelo, halumunezelo iwa Yesu, halumunezelo. Kuna raha kwa Yesu, kuna raha, kuna raha kwa Yesu, kuna raha, kuna raha kwa Yesu, kuna raha. Haleluya. Rafiki yangu, mbona bado unashangaa shangaa wewe? Twende huko kwa Yesu, kuna raha wewe. Ndugu zangu, mbona bado mnatangatanga kwa waganga wa kienyeji? Twendeni kwa Yesu, kuna raha, kuna uzima, kuna furaha, kuna baraka, kuna amani, kuna uponyaji. Njooni wote kwa Yesu, anatupenda.
Jamani raha, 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 jamani raha.
Hebu sikiliza nikueleze. Raha ya kweli haipatikani kwenye anasa. Raha ya kweli haipatikani kwenye utandawazi, bali raha ya kweli inapatikana ndani ya Yesu Masia, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Naam mtazamaji, tumerejea tena baada ya kutazama burudani yao Mr. and Mrs. Xavier Mamba ambayo inatuambia raha ipo kwa Yesu. Sasa tumerejea na tunaungana nao tena kwa ajili ya kujua mengi sana kutoka kwao. Lakini kaka Xavier, naamini mambo mengi ambayo unayafanya.
Naam. Yes.
Lakini sasa mara nyingi tumeona siku hizi watu wanatunga nyimbo tu mradi ameimba. Maana kuna wimbo mmoja niliusikiliza, niliutazama pia inaonekana watu kama sio kwenye maslahi sana, ila msije mkanipiga mawe.
Ndio.
Kuna kitu wanakitafuta binafsi. Sasa utunzi wako binafsi unazingatia kwenye vitu gani sana?
Sawa, okay. Okay. Asante ndugu mtangazaji. Utunzi wangu cha kwanza nimelenga kuwa mwelekezi, yani nataka kudili na jamii, kuelekeza kitu sahihi ambacho kinaweza kikaitoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu nimeangalia jamii yetu, jamii yangu inayonizunguka na watu wote, nikaona watu wote kuna mahali wanafeli sana. Kwa hiyo hapo tayari nikapata tunzi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kuikwamua jamii hiyo. Kutoka hapo kuna mwingine amefeli kimaisha, kiuchumi, lakini kuna mwingine amefeli kimaisha yake ya kiroho, yani maisha yake na ibada kwa Mungu. Amefeli, amechoka kabisa, ameacha. Kwa hiyo utunzi wangu umelenga kwa jamii, kwa habari ya maisha ya kawaida ya kila siku, kuelimisha jinsi gani anaweza akafanikiwa.
Unajua kuna vitu ambavyo vimekuwa ni tofauti sana katika muziki wa injili.
Ndio.
Tukiangalia kwa katika zama hizo za nyuma ilikuwa ni tofauti sana na sasa.
Ndio. Ndio.
Labda sasa ni kwa namna gani unajaribu kuchukua ile picha au dhima ile ya watu walioionyesha zamani na kuiendeleza kwa sasa, licha jamii kubadilika kimtazamo, lakini kifikra kuhusiana na masuala ya muziki wa injili. Wapo wengine wanakwambia muziki hata, yani unaweza ukaimba hata kwa design ya hip hop. Mwingine anakwambia unaweza ukaimba kwa design ya kisingeli, ili mradi umemtaja Yesu basi message sent and delivery. Labda kwa wewe binafsi ni kwa namna gani unachukua yale maudhui ya watu wa zamani na kuendeleza kwa sasa ili kuhakikisha kwamba unabaki kwenye misingi ya nyimbo za injili ambazo tulikuwa tunazitazama kwa hapo awali, lakini tunatamani, watu wengi wanatamani wazione mpaka sasa,
Yeah, okay, nikushukuru ndugu mtangazaji. Naweza kusema ile misingi ya dhamani ni mizuri sana na ni vema kuiasisi, kuiendeleza. Lakini bado naweza nikasema sijaruhusu sana kumlimit Mungu, kwa sababu kila siku Mungu anataka kitu kipya pia. Ndio maana akasema nimwimbieni Bwana wimbo mpya. Kila siku tunapotoka hatua kwenda hatua nyingine, Mungu anataka kitu kipya. Hataki tutumie kanuni ya mwaka 1998, leo tuko 2019, kwa sababu leo 2019 na kitu kipya kabisa. Kwa hiyo naweza nikaungana na wale ambao wanasema kwamba mimi naweza nikaimba singeli, lakini katika mfumo wa gospel kumleta Mungu. Sababu gani? Kuna mtu fulani ambaye akipigiwa mapigo ya singeli tayari itakuwa ni rahisi kwake kuisikia ujumbe. Akipigiwa mapigo yale ya zamani hani humpati. Kama jinsi unavyoelewa kizazi cha leo, kizazi cha leo kina namna yake, kina mianguko yake. Kwa hiyo bado naweza kusema namruhusu Mungu kutaka kufanya kile kitu cha wakati wa leo.
kuhusiana na kile kitu ambacho mnategemea kukifanya kwa ajili ya kuteka soko kwa wale watazamaji wenu na watu ambao watakuwa wanawafuatilia zaidi.
Yeah. Yeah. Okay, asante. Nasema kitu ambacho tunakifanya kwa sasa hasa kwenye albamu yetu ya kwanza. Kwenye albamu yetu ya kwanza kuna kila ladha. Kuna ladha ya sebene, kuna ladha ya blues, kuna ladha ya hip hop, kuna ladha ya reggae kidogo. Kwa hii albamu ya kwanza nahisi mtazamaji atamega pale anaposikiaga kwamba panamfaa. Lakini kuna mahali ambapo nitabezi zaidi sasa baada ya kuendelea, kwa sababu nataka kuja kubezi kwenye praise and worship baadaye. Lakini naamini kwa hii ya kwanza mtazamaji atapata ladha kutoka katika hivyo vipande ambavyo nimevyozungumza. Kuna hivyo ndivyo uongozi wa Mungu ulivyokuwa ndani yangu.
Naam mtazamaji, mambo mengi unayapata katika albamu ya Raha Ipo kwa Yesu. Amesema kuna hip hop, kuna radha ya singeli, kuna radha ya reggae, lakini kuna radha ya ile blues, mambo ya polepole, ile hatua moja kwenda hatua nyingine. Bila shaka ni uchaguzi wako kuchagua ni nini utakifanya katika maisha yako, lakini katika albamu hii ni kwa namna gani utaichukulia kama faida kwako kuiteka na hasa kuitazama kila wakati kutokana na kile walichokifanya. Lakini Turudi kwako Mr. Xavier, labda huduma yako sasa unaifanya kwa namna gani kama mtu anakuhitaji labda katika tamasha?
Ndio.
Inawezekana yupo mtazamaji ambaye ameona kwamba kuna kitu anaweza akakipata kwako, sasa atahitaji huduma yako ili uweze kumfanyia katika kazi yake, aidha katika shughuli anazozifanya kila siku.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Huduma yangu mimi niseme kwa sasa kuna utaratibu tu ambao nadhani unawezekana na huu tumeuweka ili kwamba mambo yakae vizuri tu, tusiwe kama watu wasiokuwa na mpangilio. Kwanza mimi niko chini ya kanisa. Niko chini ya kanisa nikimaanisha ninalelewa na mchungaji wangu ambaye ni baba yangu wa kiroho anayeitwa Pastor John Masaga Mchele. Kwa hiyo ninapotaka sasa kutakiwa kutoka hatua moja kwenda mahali pengine kufanya huduma, kuna utaratibu ambao lazima ufanyike ili kwamba nisitoke kienyeji tu, nisionekane kama mtoto asiyekuwa na baba. Kwa utaratibu ni kwamba tunawasiliana, nitatoa mawasiliano, lakini pia baada ya hapo kuna mawasiliano ambayo baada ya kuwasiliana na mimi atawasiliana na mzee wangu wa kiroho ambaye ni baba yangu wa kiroho, kwa sababu ni lazima baba yangu ajue kule ninakokwenda, usalama wangu, ili hata pale inapotokea jambo moja mbili tatu ajue mwanangu limempa yuko wapi. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba tunaweza, kwa mtu yeyote anayeweza kutuhitaji akabarikiwa kwa huduma hii na akaona ni vema twende tukafanye pamoja katika kumuinua Kristo mahali, sisi tupo tayari. Tupo tayari, lakini kwa utaratibu tutawasiliana, then nitakuunganisha na baba yangu wa kiroho, tutawasiliana naye kwa baadaye. Naamini pia tunaweza tukafanya kwa sababu baba yangu wa kiroho namjua yuko vizuri.
Labda sasa kuhusiana na watu kuendelea kufuatilia katika huduma yako, labda una akaunti ya Facebook, Instagram au WhatsApp ambayo unaitumia binafsi ili watu waweze kufuatilia. Inawezekana kuna mtu anataka ajue kazi zako zaidi na lakini zaidi afuatilie detail nyingi kuhusiana na wewe kwa kile unachokifanya, labda unaweza ukazitaja ili mtazamaji wangu aweze kujua.
Ya, asante. Kwa sasa naweza nikasema ndugu mtangazaji, bado nina akaunti moja tu upande wa YouTube. Hiyo ndio iko active. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unayetazama, ukiingia katika akaunti yangu ya YouTube ambayo nimeandika Xavier Mamba. Ukiandika tu hivyo Xavier Mamba, haya majina adimu sana, inawezekana nikawa mimi mwenyewe. Japo tutaweza kutokea wengine pia. Utaona pale kwenye akaunti yangu kuna nyimbo ambazo tayari zitaanza kuflow. Japo kwanza kwa sasa tumeweka wimbo moja ili watu wasije kabla haijazinduliwa, yaani kazi yote tayari mtu akawa ameshaipata hata bado. Kwa hiyo tumeweka tu kazi moja kama kionjo ili mtazamaji anaposikia basi aweze kufurahia. Lakini baada ya uzinduzi tunaweza tukaweka zaidi na zaidi na zaidi.
Labda mawasiliano, namba ya simu kwa yule anayekuhitaji.
Mawasiliano yangu, yes. Mawasiliano yangu ni kama haya yafuatayo: 0710 77 81 44. Hiyo ni Tigo. Natumia na Airtel ya 0688 24 97 na 61 mwisho.
Naam mtazamaji, ndivyo tunavyohitimisha kona ya interview na wasanii wetu. Kumbuka tulikuwa na Mr and Mrs Xavier, nao ndio watu waliotubariki katika kona ya interview na wasanii wetu, na zaidi wao wana tukio kubwa, tamasha ambayo itafanyika Jumapili hii, yani Jumapili hii ya leo tunayoizungumza. So jiandae kuwafuatilia, lakini zaidi kwenda kutazama kazi yao namna walivyofanya, si kutazama tu bali hata support ambayo utaitoa ili kuhakikisha kwamba wanasonga mbele katika kazi zao za kila siku. Hatuna la ziada, lakini zaidi niwakaribishe Mr and Mrs Xavier.
Wow.
Karibuni sana.
Thank you.
Mungu awabariki katika huduma yenu.
Asante sana. Amen.
Mtazamaji, hii ni familia.
Yes.
Bila shaka wamebarikiwa nao kwa kile ambacho wametupatia kwa siku ya leo. Mungu awabarikini sana.
Amen.
Amen, amen.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana ndugu mtangazaji.
Amina, amina.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Amina.
Amen.
Barikiwe.
No. When Jesus says yes, nobody can say no.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no.
Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.